Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Yes, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni Disemba 12 ya mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na nikukumbusha wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Majira, gazeti la Uhuru ukweli daima, lipo gazeti la Habari Leo, gazeti la Wamachinga pasipo kulisahau ili gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Champion pamoja na hili gazeti la Demokrasia. Na moja kwa moja tuanze dukuzi huo leo kwa kuweza kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanaspoti wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha yupo Benchika pamoja na Clatous Chota Chama, na habari hii inaandika Matola Benchika wagawana usajili, Matola na Benchika wagawana usajili, huku Chama mambo magumu ndani ya kikosi cha Simba Sport Club, aambiwa aweze kujituma ili kuweza kuhakikisha kwamba basi moja kwa moja anaingia katika kikosi cha kwanza cha kocha Benchika. Na habari nyingine katika gazeti hili inaandika sasa ni Master Manu Labotabola, sasa ni Master Manu Labotabola ambaye anahusishwa kuweza kujiunga na kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, fundi wa mpira. Endapo Dar es Salaam Young Africa wataweza kumpata, basi moja kwa moja wataweza kuwa wameweza kulamba dili lingine nono, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Yanga kumwaga fungu la maana, Moloko ndo hivyo tena, yatinga kafu kunyima ushindi Ghana. Katika ukurasa tatu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba JKT Queens usiguse rimonti, huku Tuchel yamuonya Ten Hag na hadithi ya tamu ya majuto pamoja na Slamu ipo katika ukurasa 22 wa gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti linaonyesha ratiba ya UEFA leo hii Jumanne, Man U kuweza kukipiga dhidi ya Bayern Munich majira ya saa 11 za usiku, majira ya saa 5 za usiku katika dimba la Old Trafford. Katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Usiku wa maajabu UEFA leo hii kitawaka katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni John Etos Baleke akiwa akiwania mpira hapa pamoja na wachezaji wa kikosi cha Wydad Athletic Club, lakini pia upande wa pili huku namuona Ranga Chivaviro ambaye anaelezwa kwamba tayari amekwisha kumalizana na uongozi wa Dar es Salaam Yanga Afrika. Na habari hii inaandika Yanga Chivaviro sasa kimeeleweka. Yanga Chivaviro sasa kimeeleweka. Uongozi wasema tayari kazi imefanyika na wameweza kumaliza usajili mapema. Kilichobaki ni kuweza kutangazwa mara baada ya dirisha dogo la usajili litakapofunguliwa. Ukurasa tatu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Benchika abakiza kazi moja tu Simba. Benchika akabakiza kazi moja tu Simba. Kazi gani? Kamata gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Casemiro aipa matumaini kikosi cha Man U. Ukurasa tatu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga Sport kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Maxi Mpia Nzengeli, ipo Skudu Makudubela pamoja na Farid Musa, na habari hii inaandika Yanga kufungulia mkono wa kwaheri mastaa wanne. Yanga kuwafungulia mkono wa kwaheri mastaa wanne. Ni wapi hao? Kamata gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii Imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Azam FC yailaza JKT Tanzania goli 2-1 Chamazi, huku Singida Big Stars yatoa draw ya 0-0 na KMC. Katika ukurasa 5 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Chama kabidhiwa Waarabu ligi ya mabingwa Afrika. Chama kabidhiwa Waarabu ligi ya mabingwa Afrika. Ukurasa 6, ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti hili la Dira Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha Azam FC na habari hii inaandika Azam FC yaichapa JKT Tanzania goli 2-1. Azam FC yaichapa JKT Tanzania goli 2-1. Singida yatoa draw ya 0-0 na KMC Karatu, na Profesa J aliza watu wakizindua taasisi yake. Katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Benchika aanza usajili, ashusha mashine ya magoli ili kuweza kuhakikisha kwamba Simba inapata magoli. Ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Spoti Uelekeo kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha huyu ni mchezaji au hawa ni wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika Simba yarudi kibabe, Simba yarudi kibabe, huku ikianza mazoezi kidogo kidogo kuweza kurudisha utimamu, kuweza kujiandaa na mchezo wa ligi mwisho wa siku uweze kucheza mchezo wa Disemba 19 ambao utakuwa ni mchezo wa ligi kuu wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Habari nyingine katika gazeti hili inaandika kumekucha kombe la mapinduzi, kumekucha kombe la mapinduzi. Coastal kufanya mkutano Krismasi, hawa Aston Villa wana balaa, Man U ni wale wale. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Spoti Uelekeo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira kunako siku hii leo, kuna habari picha hapo ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Simba Queens. Hawa ni wachezaji ambao leo hii wanatarajia kuwa na mchezo dhidi ya JKT Queens, na habari hii inasema Simba Queens JKT Queens fainali ya kibabe leo ngao ya jamii, huku Simba Sport Club yaanza kuvutia kasi Kagera Sugar. Simba Sport Club yaanza kuivutia kasi Kagera Sugar. Kanuti bunduki zake kuikabili Wydad. Kanuti bunduki zake kuikabili Wydad. Huku katika ukurasa 22 inaandika serikali ya ikalia kooni Yanga Sport Club. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji hawa wa kikosi cha timu ya taifa Tanzania chini ya miaka 15. Lakini pia kuna habari ambayo inasema vigogo East Africa Community kuwania kombe la Mapinduzi, huku Benchika aweka mtego Wydad na Singida yaishusha Simba ligi kuu. Ihefu yaweka wazi kuhusu kocha mpya. Ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Siseju ahidi mabao zaidi UEFA. Katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni sio mwingine bali ni kama usafiri. Naona hapa makondakta pamoja na daradara zikiendelea kuweza kusafirisha watu, na habari hii inaandika nauli mpya utata LATRA yatoa onyo, nauli mpya utata LATRA yatoa onyo, huku wataalam wa afya waonya kuzaa bonge si afya. Wataalamu wa afya waonya kuzaa bonge sio afya, wasema uzito uliopitiliza ni dalili za magonjwa yasiyo ya kuambukizwa. Waonya kuhusu ulaji wa mama wakati wa ujauzito, kisukari, figo zatajwa. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nambari 1 inaonyesha Kisukari, mtoto anaweza kupata ugonjwa kutoka kwa mama. Lakini pia figo, moja ya magonjwa ambayo ni hatari anaweza kumpata mtoto. Na tatu, presha, uzito huo unaweza kuendelea ukubwani na kuweza kusababisha madhara ya presha. Ni tahadhari ya utaalamu wa afya. Na habari nyingine katika gazeti hili inaandika mahakama ya Mwita Gekul kujibu tuhuma. Mahakama ya Mwita Gekul kuweza kujibu tuhuma. Salim amwambia Maalim urais si asali. Katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kindani zaidi. Kachero aliyotinga kwa mganga Tabora ajifanya mgonjwa. Katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia katika ukurasa 22 linaandika kutoka Hanang mafuriko yalivyoacha kilio kwenye biashara. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Profesa J, na habari hii inaandika tiba ya figo, Rais Samia kumsaidia Profesa J. Tiba ya figo, Rais Samia kumsaidia Profesa J, afika ukumbini akisukumwa kwenye kiti mwendo Lissu Mnyika wasema. Katika ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Makazi mashamba na ya kisiwani Ukerewe yalivyomezwa ziwa. Katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nape atangaza msako kuweza kuwasaka waliozusha kifo cha Dr. Mipango, huku habari nyingine katika gazeti hili ikiandika makamu wa rais Zanzibar apigia chapuo Kiswahili kimataifa, huku habari nyingine anaandika ikibaki wiki vifaa vya uchaguzi DRC yatua toka China, Israel ya hamia wito UN ipeleke msaada Gaza. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Casemiro aipa matumaini kikosi cha Man U. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sauti ya Wanyonge. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga Sauti ya Wanyonge, na kuna habari picha hapo ikimuonesha huyu ni rais wa Zanzibar, na kuna habari picha pia ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na habari hii inaandika kero, serikali yaja na masuluhu ya kero za walipa kodi. Serikali yaja na suluhu ya kero za walipa kodi kupitia Wizara ya Fedha yatambulisha taasisi ya usuluhishi wa mamlaka ya taarifa za kodi. Litakuwa jukwaa huru lenye usawa wa kuweza kutatua malalamiko. Ni ishara tosha ya mafanikio makubwa kwa serikali kutathmini mchango wa walipa kodi. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Eneo la kupokea mafuta kujengwa bandari ya Dar. Dr. Mwinyi ataka Watanzania kuweza kuchangamkia fursa Mashariki ya Kati. Katika ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Neki zeki tukutane kikao kazi cha pamoja Zanzibar. Ukurasa 5 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hilo la Dira Tanzania, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Kuna habari picha hapa ikimuonesha rais wa Zanzibar, na habari hii inaandika kwa ukubwa zaidi katika gazeti hili la Majira, naandika mwarobaini migogoro ya kodi wapatikanaji, mwarobaini katika migogoro ya kodi wapatikanaji, ipo katika ukurasa 6 wa gazeti la Majira. Majira inaandika Biteko, Rais Samia muumini namba 1 wa maridhiano. Biteko asema Rais Samia muumini nambari 1 wa maadhimiano, huku wawili wadaiwa kuweza kujinyonga. Serikali yatumia salamu waliozungushia Dr. Mipango. Serikali yawatumia salamu waliomzushia kifo Dr. Mipango, huku BBPA yapunguza msongamano meli za mafuta bandarini. NEMC yataka wananchi kuepuka maeneo ya fukwe, huku kupotea kwa umeme nchini Kenya kuchochea hasira ya umeme dhidi ya KLPC. Katika ukurasa saba ni kwamba kwa taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, Tanzania piga hatua ajenda ya Afrika 2063. Katika ukurasa saba ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wawili wadaiwa kujinyonga, ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha na ikisema Samia kulipa Profesa J apandikizwe figo. Samia kulipa Profesa J apandikizwe figo, atoa milioni 47, achangia milioni 50 zitibu wasio uwezo. Taasisi ya hitaji milioni 800 isaidie wagonjwa 50. Profesa Janabi aeleza dalili hatari za magonjwa ya figo, huku wazee waomba mjane wa bilioni Msuya aweze kuachiwa bilioni 500 za ukolewa uagizaji mafuta kwa pamoja. Waliomzushia kifo Dr. Mipango kukiona katika ukurasa wa sita ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kinana kemea makundi vitisho Kagera, huku wahisani wachangia vitu vya bilioni 1.7 maafa Hanang. TLC neki yaita wafanyabiashara app ya East Africa Community. Katika ukurasa saba gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tanzania piga hatua dira ya Afrika, ukurasa tatu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hilo la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Yetu, kuna habari picha hapa ikimuonesha Philip Mpango, lakini pia wapo baadhi ya watu tofauti tofauti, na habari hii inaandika tahadhari nyingine ya mvua kwa wachimbaji, tahadhari nyingine ya mvua kwa wachimbaji ipo katika ukurasa wa 20 wa gazeti la Tanzania Yetu. Tanzania Yetu linaandika waliomzushia makamu wa rais kifo kuchukuliwa hatua. PBRA yajivunia mchango wa Rais Samia uhakiki wa mafuta nchini. Huku habari nyingine katika gazeti hili inaandika ulega wa friji Hanang vifo vyafikia 89. Katika ukurasa saba ni kwamba taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TBA yaanza kuwaondoa wadaiwa sugu Dodoma na Chelsea wazungumza na Wili wa Brazil. Katika ukurasa saba gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Yetu sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uelekeo, leo yetu ndiyo kesho yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uelekeo kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Profesa J, na habari hii inaandika Samia amwaga milioni 97 matibabu ya figo, Profesa J anufaika na milioni 47. Katika ukurasa sita ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, huku habari nyingine katika gazeti hili inaandika mawasiliano Kilosa Dumila katika huku kupandikiza mimba sasa ni Muhimbili. Katika ukurasa saba ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Israel yashambulia Lebanon ya Syria, malalamiko ya ulipaji kodi kubaikia historia, matumaini kusitishwa vita Gaza yapungua. Katika ukurasa saba ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando taarifa hii, taarifa nyingine nasema watakiwa kuweza kuwa wapole, lakini pia kuweza kusajili kwa hali ya juu. Ni taarifa kutoka katika gazeti la Uelekeo. Mpaka kufikia hapa, mimi sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Mpaka kufikia hapa, ni kutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Jina langu naitwa Martin Sanga, ungependa kuniita Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya busara. Asante na kwaheri.